Na shirika la viwango Tanzania TBS limezitunuku kampuni 86 leseni ya vyeti vya ubora baada ya bidhaa wanazozalisha kukidhi matakwa viwango vya ubora vilivyowekwa na shirika hilo. Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Dr. Egidi Mabofu amesema kwamba kutokana na kukidhi viwango, kampuni hizo zina fursa zaidi ya kupanua masoko ndani na nje ya nchi. Amesema alama hizi hutolewa kwa bidhaa zilizopimwa na kuthibitishwa na kukidhi matakwa ya viwango vya ubora wa shirika hilo.
Hilo Dr. Egidi Mabofu amesema kutokana na kukidhi viwango, kampuni hizo zina fursa zaidi ya kupanua masoko ndani na nje ya nchi. Amesema alama hizi hutolewa kwa bidhaa zilizopimwa na kuthibitishwa na kukidhi matakwa ya viwango vya ubora wa shirika hilo.
Kwa watu 86, na maana ya hii alama ni kuthibitisha kwamba kitu anachozalisha mzalishaji kina viwango vya kitaifa na vya kimataifa. Kwa hiyo huwa ni kawaida watu wanaomba vyeti, lakini tunachukua sampo zao tunazipima, wakikidhi viwango ambavyo vimewekwa ndio tunampa cheti.
Kwa upande wake, afisa masoko wa kampuni ya Waja Mabati Bwana Donashan Masawe amesema cheti cha ubora ni fursa kwao kwa kujitanua kwa kukuza soko la bidhaa zao.
Kwa hiyo hawa ni Watanzania halisi ambao wamedhamiria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa bidhaa bora kwa bei poa na sio kwenye udanganyifu wala nini. Kwa hiyo mimi napenda niseme tu kwamba nimefurahi kwa TBS kuthibitisha kwamba ubora ambao nimeuzungumza hapo ndio halisi, na kama Mtanzania anataka kupata bidhaa bora kwa bei poa, basi atutafute sisi Waja Mabati ambao tunapatikana Kisemvule, wilaya Mkuranga, kama unakwenda nje ya Kilwa Road. Kwa hiyo sisi kwetu wala sio sehemu ya kupotea.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya nafaka nzima Bakery Bi Hesperance Kilonzo ameshukuru shirika hilo kwa kumpatia alama ya ubora na kusema kuwa ataweza kuzalisha na kufikia masoko kwa urahisi zaidi.
Habari za mtu mwenye afya, unatakiwa ufikirie habari za nafaka zisizokobolewa, yaani iwe ni mikate, iwe ni keki, iwe ni chapati, iwe ni nini visivyokobolewa. Na sasa hivi vimepata nembo ya ubora kutoka TBS. Kwa hiyo mimi ninapoingiza bidhaa yangu sasa sokoni, cha kwanza ninafurahi kwamba imetambulika, lakini ninafurahi kwamba kile kitu nilichokuwa nakitamani sana kwamba kitambulike katika nchi ya Tanzania kimepatia nafasi yake.
TBS ina jukumu la kuandaa viwango vinavyotakiwa kufikiwa na wazalishaji mbalimbali kabla ya kuingiza bidhaa zao sokoni.